Huu ni mwezi wa Mental Health Awareness Month, na tunaendelea hapo hapo pale pale tuliposugua kisigino kikang'aa.
Mm. Mm.
Sasa tunakuja kukipaka mafuta ili kisipate mipasuko.
Mafuta ya nazi.
Chepe.
Mm.
Lugha nzuri ni chepe.
Ndio.
Mtu ukimwambia chepe anakudharau, lakini chepe linahakikisha fuvu la kichwa.
Mm.
Kikiloa kichwa kikuma sana, ukiloanisha chepe basi pia kidogo unapata unafuu.
Mm.
So ndio hiyo, tunakupa nafasi ya kuweza kupata unafuu. Na kwenye hili jisaa tulikuwa naye Hafidha kwenye saa ya tatu, tukazungumza yale ambayo kwamba tumeyazungumza, bado yupo.
Mm. Anajalizia jalizia.
Yani pale penye matobo tunafanya mambo yanakaa sawa, lakini sasa hivi tunamuongeza hapa dada mwingine
Mm. A counseling psychologist.
counseling.
Psychologist.
Okay, anaitwa Fatma Juma.
Mm. Naam.
Mimi huko behind the scene nimemuita Fatma J.
Mm.
Nimesema Fatuma, Fatma Juma. Nilisema vizuri, lakini una fursa ya kuweza kujitambulisha mwenyewe kwa ufasaha zaidi. Karibu sana.
Asante. Okay, anaitwa Fatma Juma kama ulivyosema, Fatma J. Hiyo yote ni sawa.
All right.
Yeah. I'm a counseling psychologist and I'm a program manager at Growthbridge Counseling and Coaching.
All right.
And at Growthbridge Counseling and Coaching, what we do is we empower individuals, communities through our counseling services. Yes, that's what we do at Growthbridge Counseling and Coaching.
All right. Sawa sawa. So, unajua kuna mambo mengi sana Fatma ama Fatma J yanazungumzwa huku nje na tuko kwenye huu mwezi. So, kwa faida ya yule ambaye kwamba anakusikiliza pale nje, what are the myths about mental health?
Okay, katika myths mwanzo ni hizi uongo ambazo watu wengi wazungumzia na si ukweli.
Okay.
So myths kwa mfano, kuna tumekuwa tukijua kuwa hufai kuongelea shida zako.
All right.
Hiyo ndo tumekuwa tukijua tukilelewa, yani tukiwa toka wadogo mpaka tukiwa wakubwa.
Yeah, right.
So kwa mfano mmoja pia ni people with mental health, they are violent. Kuwa mtu akiwa ya shida ya nanio, akiwa na shida ya mental health, ya afya ya akili, yeye ni mtu ambaye ana hasira, yuko violent, kitu kidogo labda yuweza kupigana na wewe, na pia si kweli, maanake kuna mwingine, kila mtu ana jinsi atakavyokuwa.
Ya afya ya akili. Ndio.
Kama vile kuna mgonjwa mwingine hali, kuna mwingine anyong'onyewa na mwili. Sasa pia hivyo hivyo katika
Kuna mwingine yuala sana.
kuna yule sana kweli.
Awa we.
Okay. So katika hiyo mental health pia kuna vile ambavyo kuna wale ambao watakuwa na hasira, alafu kuna yule ambao utakayemwona kwa mfano atakuwa ametulia, amenyong'onyewa, yuacheka, lakini kwa ndani yuaumia.
All right.
So that's a myth kuwa mtu ambaye siku zote yeye ni mgonjwa wa afya ya kiakili, they are violent ama they are dangerous.
Hawako violent. Ni mithi.
Si ndo ninaeleza sasa, ndo myth hiyo ya kurogwa.
Ya kurogwa, kwa sababu kuna vitu tunaona alafu watu wanasema huyu kama amerogwa.
Huyu amerogwa, watu wakazana, wapelekwa kwa mganga, wapelekwa kwa ustadhi, kumbe wewe ni mgonjwa wa afya ya kiakili. Maanake afya ya kiakili pia hapo hapo kuna venye ambavyo waweza kwenda hospitali, ushawahi kwenda hospitali ukaenda kupimwa ukapatikana huna ugonjwa wowote, lakini wewe wajisikia mimi ni mgonjwa, ninanyong'onyea, mwili waniuma, lakini ukifika hospitali ukipimwa huna lolote.
Huna lolote. Ndio.
Sasa hiyo pia it's psychologically, you can be psychologically ill but not immunically.
Maana
Yani kwenye immune system yako kina madaktari huna tatizo, lakini
Hauna tatizo lolote.
hapo
kwenye akili ya kufanya uwe mgonjwa.
Uko na leo umezungumza kitu ambacho Hafidha hujai kisema
hajawahi, hakijui huyu, lakini
huwezi sema akijui.
hajawahi kitaja. Kuna watu huku nje anapelekwa, ambiwe tumempeleka Coast General, wamempima kila kitu, hana kitu huyu, tumeambiwa turudi naye nyumbani.
Hana lolote nyumbani, lakini wewe Wewe ni mgonjwa, hata wewe mwenyewe ukikaa hivi wajue kumbe hiyo ni mental, ni afya ya akili.
Kumbe Wewe unajua ni mgonjwa very weak.
Kiafya kiakili.
We.
Kuna ile moja umetaja, hiyo umeitaja umebomoa. Lakini kuna ile moja.
Hilo ni kombora hilo.
Hiyo ni kama tutapata solution lakini.
Gona jana, wacha tutumie mifano ambayo iko very direct. Jana Gona ulisema na uliniambia mimi kwamba wewe wasikia kama una homa.
Kwa hiyo
Ulikuwa na homa?
sasa wewe
Ni swali nimeuliza, ulikuwa na homa?
kuna kitu ulikuwa niulize tutasahau hilo swali na notebook leo sijaibeba.
Uliza swali lako.
Wewe. Na maana Salim. Sasa kuna pale mwanzo umetaja kwamba kuna ile dhana ya kwamba watu hawafai kuongea, kushare vile vitu venye wanapitia. Lakini pia sijui kama iko vipi, maana kule kwa mfano makanisani tunasikia unashare na Mungu peke yake. Bado what?
Katika sharing ndo maana uenda therapy. What does a therapist do? And there, in therapy there is confidentiality. Yule ni kama msiri wako. Kama vile hapa lazima kila mtu ana msiri wake. Yule ambao uko open na yeye weza kumwambia chochote kile. Lakini sasa pia wewe umeamini kuwa hakuna mtu mwingine weza kumpa siri isipokuwa Mungu. Maanake wewe utaweza kumwona rafiki yako utampa siri zako. Na pia kuna msemo wasema there is no secret between two people. Secret is one. Si ndio? Mtu mmoja.
Ndio. Yeah.
So utampa mtu mmoja rafiki yako siri aende akaipeleke kwa mtu mwingine.
Anaiweka WhatsApp status.
Asante. Sasa katika hiyo ndo pale waenda kumtafuta yule ambaye ni waamini kabisa, huyu nikimwambia hataenda kupeleka mbele. Kwa hivyo wewe labda umeamini Mungu. Kuna ile ni madhabahu ama ni nini ile watu wanaenda kuzungumza na father pale, so enda kumuelezea shida zako, that's part of it.
Yes.
Lakini pia kwenye therapy sasa, umuhimu wa therapy, wamuelezea kila kitu, weza kumuelezea past, present, here and now, yani kila kitu. Maanake pia yule ili apate kukujua zaidi, ndo pale mtakapokuwa mkiongeleshana kutakuwa na hiyo confidentiality, kuna how the confidentiality can be broken, kuna mambo mengi.
Okay. So now tumejua baadhi ya hizo myth na nini, hizo dhana potovu ambazo zinafungamana na haya mambo. So kuna yule ambaye kwamba atauliza, what are the strategies to overcome mental health myth?
Okay. Katika sasa hizo strategies, how you're going to overcome them. One, kuna nyingi, maanake na pia kuna venye ambavyo tumejibeba sisi kama sisi.
All right.
Lazima pia wewe ukubali kuwa mental health iko. Siwezi kuwa na kushawishi na hutaki kushawishika, lazima ukubali kushawishika.
I have to accept.
Yeah. Lazima ukubali mental health exist. Mental health illnesses exist.
Na huyu mtu ambaye wajua hili kombora ambao umelibwaga hapa ni zito sana. Kuna mwingine ametoka hapa amekaa hapa akasema leo ni kama anasikia homa, na mimi najua kabisa hana homa, hana, amekaa hapa akasoma habari hapa, hana homa kabisa.
Hana homa.
Sawa. Ukizungumza hivyo, swali langu linakuja hapo kwamba now that umejua kabisa kwamba hii changamoto ya hili kombora ambalo umelibwaga hapa, mtu yeye anakaa anasema mimi nahisi homa, sawa, na hataki kuamini kwamba hana homa. Now how do you deal with na huyo mtu mwenye anaishi kwenye hiyo myth kama hii?
Okay. So ningependa kusema mostly, lakini si mostly siku hizi.
Alright.
Ukienda kama vile hospitali kwa mfano, ukipatikana wamekuangalia huna lolote na bado wasema wasikia homa, usikii vizuri, they usually refer you to a counseling psychologist ama a counselor, a psychologist, any they refer you to a therapist.
Alright.
So wewe mwanzo kama Gona venye alikuwa yasema hana homa, ana homa, sorry, ana homa.
Ana homa.
Sasa katika hiyo homa yeye mwenyewe kama vile unkwenda therapy mwenzangu, shai kufika therapy?
Therapy kwenyewe therapy. Kuna myth ingine wameisahau, lakini Hao therapist ni expensive kuwaona.
Au utaniambia hiyo myth. Ni expensive, asante. Hiyo pia tutaiongelelea.
That's a good myth.
Yeah, okay. Sasa hiyo therapy katika hapo ukiwa utaangalia mwenyewe. Madamu mimi siwezi kwenda therapy, utaangalia ni kitu gani kilinifanya, kilinisibu mpaka nikafikia katika hii kufika homa, kuwa na homa, pole. So maybe kama ulivyokuwa unasema alikuwa yosoma habari, labda ile habari ilimtia jaka la moyo mpaka akasema, ah, habari hii wewe ikamtia homa. Sasa ile habari inamtia baridi mpaka akasema, ah, hii mimi nina
Mina homa.
Tumbo joto.
homa, nasikia tumbo joto.
Umeona?
Vibarua.
Kazi ipo. Kazi ipo. So jambo jingine, strategy nyingine ambayo kwamba unaweza ukatumia ku overcome.
So strategies, moja ni education awareness.
All right.
Education awareness kama tunavyofanya sasa, to educate watu, psychoeducation, ambako sisi kama mental health activist we have programs, tuenda shuleni, tuenda tuwaambia walimu kuhusu mental health, tuwaambia watoto, tuwazungumza nao.
All right.
Maanake pia mtoto, kuna myth yasema mtoto huwa hana shida ya mental health. Yeye ni mtoto, mental health ya kazi gani, ana stress gani? Stress anazo yeye mtoto.
Sasa apata chakula kila kitu na nini?
Ako na mtoto miaka 9 ashaijitia kitanzi.
Exactly. Sasa ushaona kama wewe. Haya.
9.
Ni mental health hiyo.
Hiyo ni mental health.
Ah, sasa ni nini?
Nini?
Ni nini?
Okay.
In fact, to add on that point, watoto wengi, a lot of children are subjected to trauma. Manake wale wazazi wao wana assume huu mtoto haelewi kitu. So parents end up damaging their kids a lot more. Au watoto especially from the age of 3 years to 6 years. Mzazi ana assume huu mtoto haoni, huu mtoto haelewi, huu mtoto hasikii. Lakini ule mtoto yuaelewa mambo mengi na yobeba mambo mengi, kwa sababu katika zile formative years, yule mtoto usually emulates how the parents speak and then they mirror it back. How the parents act and behave, they mirror it back. So this period between the age of 3 and 6 years is when a child anapata zile mental health, a lot of childhood trauma. We call them childhood trauma for a reason. Kwa sababu ni ile stage ambayo mzazi ameassume huyu mtoto haelewi kitu.
Okay.
So they end up doing so many things. Alafu unapata mtoto anaiga baadaye, alafu mzazi anataka kumchapa. Mbona umchape?
Oh.
Yeye yafanya alichokuwa ukifanya yeye.
Wakati ameniiga mimi. Ha, uzuri mimi hawezi niiga mambo yangu kabisa. Siyafanyii huko nyumbani. So apart from education awareness.
We have open conversations. With open conversation ni kuongelelea.
Okay.
Like it's open. Let's talk about it more.
Oh.
Tuongelelee, ijulikane. We have celebrities out here, influencers.